Hapa tulipo ni sehemu ambapo watu wako kwa ajili ya kupata burudani, lakini kuendelea kuenjoy na vitu tofauti tofauti hapa The Cask. Yaani nikisimama hivi naona basi hofu kama sio nizishushe mic hapa au nasema nizishushe hapa hapa. Haya, sawa. Kwanza kabisa nashukuru waandishi wa habari kwa kujitokeza kwa wingi wenu hapa The Cask. Mimi Baba Lolo, babake na Levo, nasimama mbele yenu kuwatangazia kinywaji kingine, kinywaji bora, kinywaji ambacho kimetengenezwa kwa mikono ya Watanzania ambacho ni Vani Whisky. Vani Whisky ni kinywaji cha Watanzania, ni kinywaji ambacho kimetengenezwa kwa ubora, kimetengenezwa tayari kwa ajili ya ushindani wa biashara ya pombe katika nchi yetu ya Tanzania. Watanzania wengi wamekuwa wakinywa pombe, wakinywa whisky, asubuhi inakuwa ni kero. Moja kati ya kero wanazozipata, kichwa kinauma, hangover, lakini pia harufu mbaya ya kinywa inasababishwa na pombe ambazo wanakuwa wamekunywa usiku au wamekunywa asubuhi karibia wakati wanaenda nyumbani. Lakini nakuhakikishia Mtanzania, kupitia Vani Whisky na Vani Vodka unakutana na kinywaji ambacho utakunywa kwa kuchanganya na kinywaji kingine chochote ambacho ni soft drinks. Unaweza kuchanganya na soda au unapenda kuchanganya kwa mfano kuna vodka tunapenda kuweka kalimao kidogo na vitu vingine tofauti tofauti. Lakini asubuhi utaamka ukiwa uko safi na salama na utaelekea kwenye shughuli zako kama kawaida. Kuanzia leo, mtu yeyote akilalamika kwamba nimekunywa whisky alafu asubuhi nimeumwa, nimeugua kichwa au nimeshindwa kuamka kwa sababu hangover imeniteka, basi atakuwa amejitakia yeye mwenyewe, kwa sababu sisi tumemletea Vani Whisky na tumemletea Vani Vodka ambayo vodka hii itamfanya asubuhi aamke aendelee shughuli zake kama kawaida. Ni kazi ya Watanzania, Watanzania ambao ni wawekezaji, wamewekeza, wamefanya utafiti kujua kwa nini Watanzania wakinywa whisky asubuhi wanateseka, wakatengeneza Vani Vodka ambayo ni nyeupe, lakini pia wametengeneza Vani Whisky ambayo iko kwenye chupa hii kubwa, lakini pia kuna chupa ndogo ambayo ni hii hapa. Hii ni Vani Whisky chupa ndogo. Mkurugenzi ametuambia hapa Vani Whisky chupa ndogo tutaipelekaje sokoni? Manake namna ya kuuza pombe kila sehemu anauza kutokana na mazingira yake jinsi yalivyo. Kuna sehemu zingine watauza bei ndogo, lakini kuna sehemu nyingine watauza bei kubwa kutokana na level ya hiyo club au hiyo bar ambayo inauza vinywaji hivyo. Lakini lengo kubwa la kampuni yetu ni kuokoa na kuwasaidia Watanzania ambao walikuwa wakinywa pombe usiku, asubuhi ilikuwa ni mateso, lakini pia ni kuwapa msisimko halisi wa Kitanzania. Tunaomba kuanzia leo mtuunge mkono wa Tanzania, na mimi kama balozi nitazunguka kila kona nchi ya Tanzania kutangaza kinywaji halisi, whisky halisi ya Kitanzania, Vani Whisky, whisky ambayo itatusaidia baada ya kunywa uweze kuendelea shughuli zako kama kawaida asubuhi. Lakini pia nitazunguka Tanzania nzima kuitangaza Vani Vodka ili kuwaepusha Watanzania kunywa mapombe ya ovyo ovyo, mawiski ya ovyo ovyo huko mtaani, ambayo yana madhara makubwa katika afya zetu. Nawaomba sana Watanzania, tuungeni mkono. Unapoagiza whisky, agiza Vani, agiza Vani Whisky. Unapoagiza vodka, agiza Vani Vodka.